Single thing that is happening, I had said it. I had told them, they refused to listen. There are over 7 million youths who are intelligent, educated, and without jobs. Where do you expect them to go? Mna expect waende wapi? 7 million without jobs. Hata wakiamua kuandamana wataandamana every single day. Lakini nyinyi badala ya kuindustrialize nchi, kukuwe na job opportunities, you go to church to show off that you can give sadaka ya 20 million. How is that important? Unaenda kupeana sadaka ya 20 million na watu wako njaa.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka hapa 254, yani vijana wanaandamana day by day, na Morara Kebaso amejitokeza na kuweza kuongelelea histori ya vijana kuandamana na kusema kwamba hapa nchini Kenya tuko na over 7 million educated Kenyan young people ambao wamesoma, wako na intelligence lakini hawana kazi na bado wanakaa manyumbani mwa wazazi wao. Na akaenda mena kusema kwamba unaona vijana wanaenda wapi, hawana kitu cha kufanya, so ikifika ni maandamano inabidi waweze kuandamana pale kwa sababu wanalilia haki zao. Na pia aliweza kusema kwamba maandamano hayatasita hivi karibuni kwa sababu hawa vijana wana kazi na kitu ambayo serikali imeweza kufail ni ku create employment. Na akasema kwamba kitu ambacho pia kinawatia kidonda zaidi hawa wana GENZ ni hawa politicians kwenda kanisani na kutoa 20 million kama sadaka, yani show off. Badala pesa kama hizo wanafaa kuweza ku create jobs kama kujenga factories, industries ambazo zinaweza kuwapa vijana kazi na waache kuwa idle. Na hii ni inawadia just a few days ago, tuliweza kusikia kwamba rais wa Kenya anajenga kanisa ya 1.2 billion pale, na hii 1.2 billion ni kitu ambacho kinaweza kuweza kutengeneza factories ambazo zinaweza kupatia vijana kazi. Kwa hivyo ukipata hao vijana hawana kazi, ndiposa inawafanya wao kuweza kuenda street na streets kuweza kuandamana na pia sometimes wengine kuweza kufanya uharibifu ama kutumika pale na politicians kufanya uharibifu pale. Na wacha tuzidi kuweza kumsikiza na tuweze kulearn from this young man, kwa sababu yale ambayo anasema hapa ni kweli.
Every single thing that is happening, I had said it. I had told them, they refused to listen. There are over 7 million youths who are intelligent, educated, and without jobs. Where do you expect them to go? Mna expect waende wapi? 7 million without jobs. Hata wakiamua kuandamana wataandamana every single day. Lakini nyinyi badala ya kuindustrialize nchi, kukuwe na job opportunities, you go to church to show off that you can give sadaka ya 20 million. How is that important? Unaenda kupeana sadaka ya 20 million na watu wako njaa. People are unable to move out of their parents' houses. Watu wameshindwa kuhama. People are unable to start families. Vijana wako tu wanacheza pool, wanafanya gambling, hawana job. And you expect them not to demonstrate or protest every day. Ati oh, hawa wanachoma nchi. Hamjaona mambo bado. Hii protest hii ni this is just a start. As long as those 7 million youths remain unemployed, and as long as the government refuses to do anything about it, hey, my friend, you are here to see things. You will see things. You will see bad things. And it will affect everybody, including the political class. Let me tell you this. The fact that you don't want to involve yourself in politics, you as a Kenyan, does not mean politics will not affect your life. Hata kama hutaki kujihusisha na siasa, lazima siasa ikuathiri maisha yako. Sasa ka for example leo ni watu wangapi hawajaenda kazi Nairobi? Wewe si mwanasiasa, wewe si mwandamanaji, lakini si imekuathiri kimaisha. We must all stand up and demand for better. We must demand for these people to also have opportunities. Otherwise, ile kidogo yenye uko nayo lazima watakujia. And we said this and they refused to listen.
Bas, let them eat the consequences of their decisions.